Mali, wachunge maisha.
Rais William Ruto amemwelekeza kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuendelea na maandamano yake ila kwa ushirikiano na asasi za usalama kuhakikisha hakuna uharibifu wa mali au biashara unashuhudiwa au maisha kupotea. Rais alikuwa akigusia mpango wa maandamano wa muungano huo ambao unapangwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu kama ilivyotangazwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga, ambapo Odinga pia alitangaza siku hiyo kuwa ya mapumziko.
And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration.
Wakati huo huo, Rais Ruto akitoa wito wa kufuatwa kwa sheria na katiba ya Kenya. Vile vile kiongozi wa taifa akimsuta Odinga akisema kwamba Odinga anashika maisha ya watu mateka kwa kupinga matokeo ya uchaguzi na kufanya maandamano.
Tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati yako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Na tusipokubaliana na yeye, ati mpaka ametuambia ati uchaguzi haiamuliwi na IEBC, ati uchaguzi inaamuliwa na sijui whistleblower.
Rais Ruto alikuwa akizungumza baada ya kufanya mkutano na uongozi wa kaunti ya Trans Nzoia kwa masuala ya maendeleo, ambapo alikuwa na naibu wake Rigathi Gachagua ambaye alimueleza gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kueleza wananchi wake kususia maandamano ya upinzani.
Muongee na watu ya Trans Nzoia wafanye ukulima na biashara. Hii maneno ya hii mzee ya maandamano waachane naye kwa sababu it is useless. Sasa yeye anapiga kelele ati unga iko juu. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano, hakuambia Uhuru ateremshe. Saa hii tumeteremsha imefika 175, anataka ati kufanya maandamano.
Monday the 20th is a working day. There's a procedure of how public holidays are declared, and it is determined legally as to who can do it, and public holidays are then gazetted.
Gavana Natembeya kwa upande wake akiahidi kwamba ataendelea kushirikiana na serikali ya Kenya kuendeleza ajenda ya maendeleo ya kaunti yake.
Mimi na rais wa Kenya hatuna any issues. Nilikuwa naambia viongozi wengine jana kwamba kuna ile dhana kwamba labda tulikuwa tunavurugana kwa serikali. Na nikwambia kwamba there's no room for an RC to quarrel with the deputy president. It's not there. Ukifanya hivyo ni tabia mbaya tu. It's not there. So ile dhana haiko. Baada ya IEBC ku declare result, not the Supreme Court, IEBC ku declare result hiyo siku, I called the president in the morning at 6 and he can confirm. Personally, I called him na nikamwambia rais, pongezi, umeshinda kura na tutafanya kazi pamoja.
Muungano wa Kenya Kwanza hivi karibuni umeonekana kupata uungwaji mkono wa wanasiasa mbalimbali ambao walikuwa wakiunga mkono muungano wa Azimio la Umoja. Hali hii ikionekana kupunguza makali ya muungano wa Azimio, hasa baada ya Rais William Ruto kuchumbia viongozi kutoka ngome ya Odinga ya Nyanza. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.